Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kuna Mungu ambaye ni baba yake, na kwa kuamini hivi tunapata uzima wa milele. Kwa hiyo wale wanaokataa kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu hawana uzima wa milele. Wengine wanadhani tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu basi tunakataa kuwa sio Mungu, tunampunguzia heshima yake. Yesu anatosheka na heshima aliyo nayo ya kuitwa mwana wa Mungu. Kumwita Yesu Mungu sio kumwongezea heshima. Kumwita Yesu Mungu na kumfanya hawe yeye ndiye yule Mungu, huko ni kuwa mpinga Kristo. Kwa hiyo lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu na uamini Mungu ni baba yake. Ukikataa kuamini Mungu ni baba wa Yesu na Yesu ni mwana wa Mungu, na ukawa unasema Yesu ni mwana wa Mungu, wakati huo huamini ndani ya moyo wako, unaamini ya kwamba yeye ndiye yule Mungu, wewe unakuwa mpinga Kristo na unakana imani ambayo mitume na manabii waliamini. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 22, tutaanzia hapo. Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiyo mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kwa hiyo mpinga Kristo ni yule anayemkana Baba, anamkana na Mwana. Kwa hiyo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, alafu wakati huo hauamini ndani ya moyo wako, ukiulizwa ni mwana wa Mungu kwa njia gani, unasema ni mwana wa Mungu, sijui Mungu walikaa kikao watatu, wewe akasema wewe utaitwa mwana, wewe utaitwa Roho na wewe utaitwa Baba. Kwa hiyo Yesu Kristo sio mwana wa Mungu kweli kweli, huo unakuwa ni upinga Kristo. Kwa hiyo lazima tuamini Yesu ni mwana wa Mungu na lazima tuamini Mungu ni baba yake na Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ambayo inaweza kutuokoa, na hiyo ndiyo imani ambayo watu wa Mungu wanapaswa kuiamini.